Shukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, mtu wa Mungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Inawezekana ni ngumu kidogo kuyasadiki, labda unaniambia nimshukuru Mungu, je, kwa wakati napitia shida na matatizo? Mbona watoto wangu ni wagonjwa? Mbona afya yangu sio nzuri? Mbona sina kazi? Ninaanzaje? Ninapataje ujasiri wa kumshukuru Mungu? Acha nikwambie mtu wa Mungu, pumzi ambayo Bwana amekupatia kwa siku ya leo yatosha kumwambia Bwana asante, kwa sababu hata kama Bwana angekupatia chochote kile ambacho kitakacho, hata kama Bwana angemimina baraka zote ambazo ungependa zionekane kwenye maisha yako na angekuima uhai, baraka zile zisingekufalia kitu. Aliona kinachokustahili na cha muhimu kwanza ni uhai, ni pumzi, mengine yote Bwana atakutendea. Inawezekana Bwana angeleta hukumu wale ambao walitangulia kufa, huenda wangebaki na wewe ungekufa. Wako wazuri kupita, wako matajiri, kuna watumishi. Haisemekani kama wametenda dhambi ndio maana Bwana akawavuna. Lakini acha nikwambie, njia za Bwana ni tofauti na njia zetu sisi binadamu. Mwambie Bwana tu asante, sina kingine cha kusema mbele za Bwana. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye ninatumika chini ya mamlaka ama uongozi wa baba mchungaji Jacobo Muisa Bisima. Leo ninalo somo ambalo tutakwenda kuongelea kwa pamoja, na somo letu tutakwenda kulikuta katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili 6:14, nitaruka 16 na 17. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Musifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sema amen. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 17 na kumaliza nasema, kwa hiyo tokeni kati yao mukatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote kichafu, nami nitakaribisha. Amin. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema tusifungiwe nira moja na wasioamini. Mpendwa mwenzangu, Bwana leo amekuja aongee na wewe. Aliona kuna mahali ambapo umepotea na anataka umrudilie. Ndio maana akakuja na neno leo na kusema hakuna urafiki wa uasi na haki, hakuna ushirika wa nuru na giza. Ulikuwa mtumishi mzuri, ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa muombaji mzuri, ulikuwa nabii mzuri, na ulikuwa ukimtumikia Bwana, lakini Bwana ameona umepotea. Mpendwa, rudi kwa Bwana. Achana na hao wasioamini, hawatakusaidia. Hao wasioamini watakutoa kwenye mapenzi ya Bwana. Mume wako anaweza akakutoa kwenye mapenzi ya Bwana. Mke wako anaweza akakutoa kwenye mapenzi ya Bwana. Kazi yako inaweza ikakutenganisha na Bwana. Kwa sababu gani? Unapokuwa na kazi huwa unapata warafiki wengi, huwa unapata watu wa kukusogelea. Hao watu ni heri zidi kuwachunguza na kujua ni nani wa kurafikiana nani, ili nisije nikaanguka katika mikono ya yule mwovu shetani ibilisi, kwa sababu unaporafikiana na wabaya utukufu wa Bwana unatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mahusiano ya giza na nuru. Inawezekana aliye kwa karibu yako, rafiki yako ni giza na wewe ni nuru. Je, mtaendana pamoja? Kumbuka Biblia inasema wawili ambao wapatani hawawezi wakatembea pamoja. Huyu ambaye unaanza tembea naye, huyu ambaye umeshirikiana naye, huyu ambaye umesogeza karibu yako, atakupeleka pabaya. Jehanamu itakumeza. Mungu alikuumba ili uwe faida kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi na wewe ambao tunakwenda kusikia leo maneno haya, tunalo na swali ambayo Biblia inakwenda kutueleza na kusema, kuna urafiki gani wa uasi na haki? Kuna ushirika gani wa nuru na giza? Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ambayo unaishi leo sio maisha yako. Bwana kukuumba ili uwe kadri na jinsi ulivyo. Jinsi ulivyo, kuna mahali ambapo umekwenda kurafikiana na watu ambao sio kwa bora. Kuna mahali ambapo ulifika ukakutana, wewe umeokoka, umemkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, lakini iko nira ambayo bado inakuunganisha wewe na wasioamini, na ndio inakufanya wewe unasumbuka. Wewe ni mtu wa huzuni kila itwapo leo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini neno la Bwana limekuja leo ili lipate kukutoa mahali ulipo na kupeleka sehemu nyingine ambayo utakwenda kuishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kumbuka Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Sema amena, mtu wa Mungu. Ukimuuliza mchawi, ulizaliwa wewe ni mchawi? Atakwambia hapana. Kisha rudi kumuuliza tena, umeanzaanzaje tu kuwa mchawi? Atakwambia kwanza nilianza kwa kusikia nikaamini kama uchawi na ukoa.
Kama uchawi unaponya, kwamba uchawi unatajirisha. Jina la Bwana libarikiwe. Akajikuta mtu ule ameroga, akajikuta mtu huyo anatembelea nyumba za ushirikina, kwa sababu kwanza aliamini. Na alianzaje kuamini? Kuna watu ambao amerafikiana nao. Mpendwa, unapofanya urafiki, tafuta kujua kwanza ni nani ambaye ninakwenda kurafikiana naye. Huyo mwizi ambaye mnayekuwa naye kwenye familia yako, naomba umuulize, ulianzaje kutembelea njia hizi? Atakwambia kwanza nilianza kwa kusikia, nikaamini, nikatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali kwenye Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amena, mtu wa Mungu. Bwana leo anapenda kusaidia. Bwana leo anapenda kutoa sehemu ulipo na kupeleka sehemu iliyokuwa bora, ili moyo wako angalau uwe na amani. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna watu ambao umezungumza nao mwaka uliopita. Kuna watu ambao umeshare nao mambo yako. Kuna watu ambao umeshirikiana nao. Kuna watu ambao walikuwa warafiki sana, ukahisi umepata warafiki waliokuwa bora, warafiki waliokuwa faida, warafiki ambao watakwenda kusaidia, lakini mwisho wewe ni ombaomba, mwisho wewe ni yatima, mwisho wewe ni maskini, umesahau Mungu. Lakini leo nimekuja nikukumbushe tu, yuko rafiki mmoja peke yake ambaye ni Yesu Kristo, rafiki ambaye atakuokoa, rafiki ambaye atakulinda kwenye shida, atakuwa pamoja nao, kwenye tabu atakuwa pamoja nao, kwenye furaha atakuwa pamoja nao, kwenye mapito yote Bwana hatakuacha. Kumbuka alisema, nyinyi mumekuwa sasa marafiki wangu, si waasi tena. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu umeokolewa, mtu wa Mungu. Wewe ambaye leo unahangaika, tafuta kujua, mbona sikuwa hivi? Kwa nini ghafla nimebadilika? Chunguza, ni nani ambaye umerafikiana naye? Ni nani ambaye unaongea naye? Ni nani ambaye umemtia karibu yako? Mazungumzo mabaya, mpendwa, huharibu tabia njema. Biblia imetuambia tusifungiwi nira moja na wasioamini, na ikakwenda kutuuliza kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Kuna mahusiano gani ya giza na nuru? Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni nuru, wewe sio giza. Umefika kuwa giza ni kwa sababu kuna watu ambao umerafikiana nao, kuna watu ambao umetembea nao, lakini leo Bwana amekukumbuka. Utakapokuwa ukisikia mafundisho haya, tafuta kujua ni nani wa kurafikiana naye, ni nani wa kutembea naye, ni nani wa kuongea naye. Mbona ulikuwa mtumishi mzuri? Mbona ulikuwa mwaminifu kanisani? Mbona ulikuwa ukimtumikia Mungu pasipo kuangalia nyuma na kuangalia mbele? Ulikuwa ukimtumikia Mungu pasipo kuona uchovu. Ulikuwa ukimtumikia Mungu ukijitoa mwili wako kuwa kama dhabihu. Lakini uliporafikiana na huyo ndugu, ghafla mbona umebadilika mpendwa? Mbona kiu ya kupenda ibada kimeisha? Mbona kanisani hauonekani tena? Yule rafiki amekwambia nini? Inawezekana amekwambia unaacha watoto wako wanasumbuka, familia yako inapita kwenye kipindi kigumu, na unajitia kumtumikia Mungu na unasema nikijitoa mbele za Mungu maisha yangu yatakuwa salama. Lakini kumbuka wenzako wanatumika. Wewe, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kuna watu ambao umeongea nao lakini hawakusaidia. Lakini leo tafuta nani wa kuongea naye. Yuko rafiki mmoja wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Yuko rafiki ambaye anaweza kukuokoa, ni Yesu Kristo. Yuko rafiki anaweza kukupigania. Yuko rafiki anaweza kukuvusha. Yuko rafiki anaweza kukutendea mambo makubwa ambayo usingelikwenda kuanzia wewe, ni Yesu Kristo. Katika yote unakwenda kutenda, mwambie Yesu Kristo, wewe ndiye rafiki wangu wa kweli. Wewe ndiye napasha kutembea na wewe. Nitakusikiliza Baba. Kwenye shida nitakusikiliza, kwenye tabu nitakusikiliza, kwenye huzuni nitakusikiliza. Ndio maana Petro akasema, Yesu, nikikuacha wewe nitakwenda kwa nani? Hakuna mwingine. Hata Paulo naye akasema, ni nini kitanitenga na Mungu wangu? Sio njaa, sio ukosefu wa mavazi, sio ukosefu ya kitu chochote, lakini akasema, Baba, ndakuwa mwaminifu kwako, nitakutegemea, nitatembea na wewe, kwa sababu ninajua vyovyote nivitakavyo wewe utanipatia. Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Bwana nakubariki.